Haleluya. Mpenzi msikilizaji, kutakuwa na nuru.
Musatamani.
Lakini ako na tumbo. Sasa mimi nikijaribu hivyo ninaumia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuweke mikono yetu pamoja tunapokaribisha baba yetu, na yeye si mwingine ni Daktari Mtume Reverend Ian. Wapi makofi mazuri? Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina maiki. Walinipokonya sote. Sasa sijui kama nitanena mkiwa mmesimama kwa sababu ya kuzuilia kulala. Kama mnaonaje? Eh?
Tuketi, mwenye atalemewa atasimama.
Na nitajuaje mwenye atalemewa?
Tuko wachache utawatuona.
Eh?
Tuko wachache utatuona.
Nani atakuwa prefect? Mimi. Who will be the prefect? Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii usiku. It's not just a night. It's a wonderful night. Bwana asifiwe sana. You can have your seat. Uanze na unaona leo tuna utaratibu wa kuongea. Bwana asifiwe sana. Kabla hatujajua hii style na unapigisha vitu makelele. Kabla hatujajua hii style tulikuwa ni watu wa utapata gari yako leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa tumerefuka, na I told you on Sunday that my preachings these days might be a bit boring. Kwa wale ambao wanataka kuwa bored. Bwana asifiwe sana. Because hakuna wakati tutakwambia mambo makubwa ambayo tuliishi kukwambia since 2020 and this is 2026, but we are still haven't got there. Bwana Yesu asifiwe. So we need to do a foundation ambayo itafanya tupate hizo vitu baadaye tukiamini lile neno ambalo tumepewa. Bwana asifiwe sana. So ukingojea nikwambie ya kwamba ninaona kaploti yako hata mimi sikuambiwa. Sasa pastor, umeanza kubeba washirika wangu kwa sababu umemalizia pako. Na mtu angalie hii kamera isije ikaenda kombo. Sitaki kukatwa kichwa. Imekuwa hapo 3 hours. Haina moto, wacha ikae tu hapo. Utaiangalia ikiwa hapo. Wewe enda hapo karibu. Sijui vile utafanya shauri yako. Na nisione umekalia hiyo kiti.
Beba yako uende nayo pale. Beba hiyo plastiki uende nayo pale.
Afanya vile atafanya so long as hata kalia hiyo. Kikalia hiyo nitampatia hii kanisa awe mhubiri. Nione vile atafanya nayo. Uone vile mtu anasikianga vibaya ukiambia watu waje upenia na hawakunji. Bwana asifiwe sana. Ama uambie waje mkesha tuombe, uone wamelala. Uone vile mtu anasikia. Nikupatie hii kanisa. Uwe pastor. So God is good. In fact, my moyo wangu iko sawa. Nasikia nikiwa na raha. There are things that God has done into my life. Kwa hivyo niko na sababu ya kushukuru. Kuna wakati si umeona vile narukaruka hapa? Sio kupenda, ni kupelekwa. So nafurahi because God is doing something good into my life. Na I thank God because mimi nitabeba mzigo wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Nimesema tuchukue nira yake, ni rahisi na nyepesi.
So I have nothing else to carry. I have nothing else. Niko na Yesu, nataka kumbeba Yesu, nataka kubeba nira yake, tuone mahali ambako tutafika.
Amen.
Okay, Pastor Sam ameongea mambo mingi sana juu ya siku ya leo, na mimi nataka tu niendelee kidogo hapo, alafu tufanye kazi kwa hapo, tumalizie na Mungu atatubariki. The reason why we are here ni kwamba we need to become the reflections of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ya kwamba tunahitaji tuwe nuru katika ulimwengu.
Yes.
Sisi tunahitaji tuwe nuru, and that is the mission that we have. Hiyo ndio mission ambayo tuko nayo. So wale ambao ni wa kanisa hili na wale ambao sio wa hii kanisa, we are in the same mission. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe nuru ya ulimwengu. Na kabla sijasoma maandiko, nitakukumbusha kitu ambacho nimekuwa nikisema for the few days ambazo tumekuwa kwa maombi hapa, ya kwamba Yesu aliwachukua. Luke chapter 9 inaongea juu ya wale thenashara, the 12 apostles ambao Yesu alituma katika mission waende wakahubiri Injili. Biblia inasema ya kwamba aliwapatia nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe sana. Akawapatia nguvu na mamlaka waende wakahubiri Injili. Na Biblia inasema ya kwamba akawaambia waende waponye wagonjwa, wafufue wafu, na waoshe wale wenye ukoma. Hiyo ndio mambo ambayo amewaambia katika hiyo kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema ya kwamba it was with a cost, kwa sababu ni kwamba kuna mahali ambapo hawangepokelewa, kuna mahali ambapo wangeshikwa wawekwe ndani, ni kwa sababu ya Injili. Why am I saying this? Ni kwa sababu sisi wenyewe tumeitwa. Neno limesema ya kwamba akawapatia nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe sana. So they went in a capacity ya Yesu Kristo. Hawakuenda kama Kamau, hawakuenda kama Njoroge, hawakuenda kama Ian, walienda in the reflection of Jesus Christ. Kwa hivyo mahali popote ambako walienda, walionekana wakiwa wanafanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. I wish ningekuwa na kioo na katochi nikuonyeshe vizuri. Bwana asifiwe sana. Walienda wakiwa katika capacity ya Yesu. Ni kama vile sasa, ndio maana nimeambia Brayo asikalie kiti yangu. Bwana asifiwe sana. Anaweza kukalia na akatalia hapo. Na sasa nitamfanya nini? Unajua mtu anaachiangwa mamlaka. Ile mamlaka ambayo hawa walienda nayo haikuwa ni mamlaka yao. Bwana asifiwe sana. Walienda na mamlaka ya Yesu Kristo. Kumbuka ya kwamba wakati huo ambapo anawatuma hawajajazwa na Roho. Hakuna mtu alikuwa ananena kwa lugha hapo. Hata Petero. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamekauka kama vile wewe umekauka. Walikuwa wamekauka na kukaukiwa kama vile sisi huwa tumekaukiwa. Lakini wakaenda with authority, wakawa na mamlaka. Wakipita wanasemekana hawa ni wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakipita mahali wanaonekana ni wa Yesu. Na ujue ya kwamba walienda na mamlaka ya Yesu. Yesu aliwaambia ya kwamba wasibebe kitu, hata chakula. Bwana asifiwe sana. Imagine, this is how faith works. This is how faith works. To be a reflection of Jesus Christ, we need to have that faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akawaambia usibebe kitu. Na unaangalia unaona vile watu wameshindwa na kujitoa siku hizi, kwa sababu wanahofia maisha yao kutaenda namna gani, na nikijitolea namna hii kesho yake nitalala namna gani, ama nitakula nini? Lakini hawa wakaambiwa, sisemi ya kwamba tusibebe chakula saa hii. Alipokuwa naondoka aliwaambia, niliwaambia msibebe, lakini sasa bebeni.
Bwana asifiwe sana. Niliwaambia msiwe na nguo ya kubadilisha, lakini sasa kuweni nayo. Na mwanajigwa. Bwana asifiwe sana. This is how we will reflect him. Na tutakaa namna hiyo. I am praying and I've been praying ya kwamba tukitoka kwa mkesha wa leo, you see, you are few. Sasa nyinyi ndio Mungu amechagua. Bwana asifiwe sana. Sasa nyinyi ndio Mungu amechagua. Mtaenda na hii mamlaka. Bwana asifiwe sana. Mtaenda na hii mamlaka. Kinuthia mahali utaenda, uende uwakishe moto, nitakuonyesha. Ukienda mahali utaenda, uwakishe moto, uwe mwangaza katika hapo kakijiji. Bwana asifiwe sana. Kila mahali utapitia Saimo, hata kama ni kwa mjengo, ukawa mwangaza. I don't want to see you remain the same again. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki nione mkiwa hivyo tena. Nataka ufalme wa shetani ukaanze kutingika, ni kwa sababu ya kile ambacho mumebeba. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kamwangaza kataanza kumulika kakiwa ndani yako. Hallelujah. You are not going to remain the same again. Ukiingia kwa matatu hivyo, watu wanahisi ya kwamba something different imeingia. Huyo sio dereva amekuja, huyo sio makanga, hawa sio watu ambao tumezoea kutembea nao. Bwana asifiwe sana. Kumulika, kuwa na mwangaza. Bwana asifiwe sana. You know what I'm happy about is that God told me, and he has been saying it, that he is going to raise some men and women in this house. Bwana asifiwe sana. Those shall take cover. Wale ambao watachukua na kubeba mzigo wa kazi. Yaani akienda mahali sio kukaa tu, anasikia kitu kikimdukanduka ndani yake. Huyu ameokoka kweli ama nimwambie aokoke? Bwana asifiwe sana. Yaani akiingia tu anasikia ndani yake kuna kamoto kanawaka, anasikia wacha nipeleke injili.
Amen.
Siku ingine nilipita hapa town. Ni vile unajua sometimes ukipita, sijui ni juzi nilipita, sasa leo tuko ni sawa ile tuko. Okay, tuko Saturday. Sasa ni juzi ama ni lini? Okay, ile nilipita nikaona mtoto amelazwa hapo, katoto kamelazwa hapo, kamekodoa macho hivi kwa jua, Kana kaangwa na jua, na mama yake ako hapo amekakalisha. Watu wanakarushia mashilingi makumi mabao. Nikapita hapo. Nikiwa nimepita hivyo nikajiuliza, si huyu aniruhusu niombee haka? Nikapiga makofi, amuka. Hii sio wakati. Nikakuja kukumbuka wanaweza kuwa wamefanya sarakazi hapo na akawezi amuka. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasikia nikiwa na mioto. Si anikubalie kama ni shida hii, nikemee saa hii kaanze kutembea. Kakumbuka kuna jamaa alienda akiambia vipofu town, pokea uponyaji. Alifikia mmoja akamuuliza, nani amekwambia nataka kupona? Nani alikwambia hivyo nataka kupona? Nikipona utakuwa unaniletea chakula. Kwa hivyo ni biashara. Bwana asifiwe sana. So listen, akawatuma, akawapatia mamlaka. Today you are going with that authority. Today we are going with that power. Today we are going to be ministers of the Most High God. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia chapter 10 inasema akawatuma, alichagua wengine 60. 60. Ili waende mahali ambako alikusudia kufika. Na wakaenda wawili kwa wawili. Hawa pia walienda in a reflection of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Na hata kama hawakutoboa, sijui waliona nini, na walirudi wakifurahi. Na Yesu akawaambia, walirudi, ungewaona wakikuja wakirusha miguu, ye. Hata mapepo yalikuwa yanatoka kwa jina lako. Bwana asifiwe sana. Yesu akawaambia, sikizeni, nyinyi mnafurahi kwa sababu ya mapepo kutoka, lakini nawaambia hivi, jina lenu liandikwe katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Tu sio mapepo kutoka, ni kujiandikisha. Haleluya. Na akawaambia nimeona shetani akianguka kama umeme. Bwana asifiwe sana. So today hii mwangaza iko ndani yako. Hii mwangaza leo ndio tunaichomoa iende ikiwaka. Hii mwangaza ambayo iliwekwa hapo na wewe kama kamlima ukaifunikia, tunaichomoa hapo ili uwe kile kijiji ambacho kimewekwa juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Na hautaweza kufichika tena. Haleluya. Takuwa unaona watu wakiulizana, kwani huyu ni mwokofu? Ama uitwa pasta kule ambako hauhitaji kuitwa pasta. Yule alisema atatolea hapa kwa sababu ni mbele, mimi ni pasta na hakuna mahali utanipeleka. Asante pasta. Fruta. Bwana asifiwe sana. Mimi hakuna mahali nitapelekwa. Sikiza. Isaia, tuanze hapo. Isaiah chapter number 49 verse 6. Isaiah chapter number 49 verse 6. Somebody read for me. Nani ako na Biblia? Mimi sitaki kukaa hapa nikifungua fungua Biblia. Wewe fungua. Utanisomea? Kama ni ya Kiswahili ama ya Kiingereza? Utanisomea? Mpatie mic. Ama utasoma. 49 verse 6. Nani huyo analala? Unalala online, my friend. I wish ingekuwa na moto. Okay, utakuwa unaing'oa kidogo, ukiona mtu analala unaenda unamumulika hivi. Ili nikienda kurudia kwa nyumba nione ni nani hao alikuwa analala. Tawang'oa meno. Hebu soma.
Isaiah chapter 49, verse 6. And he said,
Akamwambia,
"It is a light thing that thou shouldest be servant to raise up the tribe of Jacob."
hebu nikuulize, kwani unasoma namna gani? Hebu soma tena.
Isaiah chapter 49, verse 6.
Ndio hiyo maneno, lakini sasa vile umesoma soma hapo sijashikanisha.
And he said,
Akamwambia,
"It is a light thing that thou shouldest be my servant
ni jambo rahisi sana wewe kuwa mtumishi wangu
to raise up the tribe of Jacob
ili ukainue kabila la Yakobo
and to restore the preserved of Israel.
na ukaweza kuwarejesha wale ambao wamebaki wa Israeli,
I will also give thee
na mimi nitakupatiana
for a light to the Gentiles,
uwe mwangaza kwa mataifa,
that thou mayest be salvation
ili uwe wokovu wangu
unto the end of the earth."
mpaka mwisho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo nilikuwa nataka ushike vizuri. Amesema ya kwamba ni jambo kidogo sana, ni Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ya kwamba na karo nikodolee macho. Ni jambo kidogo sana wewe kufanyika mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mungu anakufanya mtumishi wake, anakufanya. Na maandiko imesema ya kwamba amekufanya mtumishi wake ili ukainue kabila la Yakobo. Bwana asifiwe sana. That's why I'm telling you ya kwamba Mungu hajakuita sasa, hajatukusanyisha hapa ili tukaweza kutoka tu vile ambavyo tulikuja. Ako na sababu ya kutuita katika nyumba hii. Ukitoka hapa hautatoka vile ambavyo ulikuja, na ukitoka hapa hautaweza.
Na Biblia imesema ya kwamba nimekuita ili ukaweze kuinua kabila ya Yakobo. Na sio tu hivyo, kuna jambo ambalo limenifurahisha sana, ni kwamba nimekuita ili ukaweze kuwa nuru kwa mataifa. Sema nuru. Haleluya. Nimekuita ukaweze kuwa nuru kwa mataifa.
Amen.
This is our mission. Mwambie mtu hiyo ndio mission yetu. Bwana asifiwe sana. Yaani tukipita kwa mataifa hivyo wanaona mwangaza ndani yetu. Na unajua ni kwa nini Mungu anasema tuwe nuru kwa mataifa? Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hili ndilo hukumu, ya kwamba nuru ilikuja kwa dunia, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Bwana asifiwe sana. John chapter 3 verses 19. Na huyu anasoma thy thou thee tha. Anasoma thy thou thee tha the. Na mimi siku yako hizo zikiandikwa na unaenda polepole. 3:19 and 20. Hebu sikia mahali unaingilia, unakuwa nuru ya watu wa mataifa. Bwana asifiwe sana. You are becoming the light. Hiyo kakando kako ndani yako kalizimwa. Eh? Kalizimika. Unajua inasema utambi, eh? Unaozimia ausimi. Sasa ni kuhakisha, tutahakisha. Bwana asifiwe sana. Hiyo ambayo ilisimwa na dunia hii tutaiakisha, na wewe utatoka hapa ukiwaka. Na ukitaka vyema uendelee na kuwaka hata kama upepo itakuja. Bwana asifiwe sana. Inasema namna gani?
John chapter 3 and verse 19.
Anaambia Nikodemo,
And this is the condemnation,
hii ndio hukumu
that light is come into the world,
ya kwamba nuru ilikuja katika dunia
and men love darkness
na wanadamu wakapenda giza.
rather than light.
Wakapenda giza kuliko nuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
In fact, even now it is like that. Kuna watu ambao wanapenda giza sana. Watu wa kupenda giza hawatakangi mahali ambako kuko na nuru. Mwangaza kama hii ikiwekwa wanakuwa hawataki. Na ukiuliza pasta wakati walikuwa wanacheza Lucky Dube 2007 kule wapi? Kerugoya. Bwana asifiwe sana. Ukimuuliza hakukuwa na mwangaza kubwa sana. Hakuwezi kuwa na mwangaza kubwa. Labda zile malaiti zinazungukanga hivi, inakumulikia hapa inapita, uache ufanye vile unataka. Unajua kuna watu wanakamwangaza kama hiyo ya kalaiti kakupita hivyo, uache ufanye vile unataka, alafu kakuje tena umilikie watu. Leo tunang'oa hiyo, tunakuweka ile ambayo ni sawa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
Did you wherever you go? Hallelujah. Hawa ni wachezaji rege, my friend.
Hiyo ndio tulikuwa tunacheza. Lakini sasa hivi tunacheza gari.
Sio mbaya. Sio mbaya.
Eh, kabisa.
Kuna ingine nimeona hata niliweka hapo kwa TikTok, anasema if you stand in truth, you stand alone.
Yeah, ni kweli kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ile kamwangaza ambayo sasa iko ndani yako ilikuwa inapita, Simon, inapita. Kama ulikuwa unajificha ficha watu wasijue kama umeokoka, leo wataanza kujua. Haleluya.